Nipende kukukaribisha mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu maalum cha Meza ya Afisa Habari. Na leo katika meza yetu tutakuwa na mgeni wetu ambaye ni afisa mtendaji wa kata ya Kharumwa.
Mimi naitwa Elias Celestini, mtendaji wa kata ya Kharumwa.
Kwa kuanza, watu wangependa kufahamu kata ya Kharumwa inapatikana wapi na inajumuisha vijiji gani?
Ni moja ya kata 15 zinazounda halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale, na kata hii ipo makao makuu ya halmashauri ya Nyang'hwale. Kata ya Kharumwa ina vijiji vitano ambavyo ni Kharumwa yenyewe, Bumanda, Bukungu, Busengwa na Ikangala. Ina jumla ya vitongoji 22.
Je, kwa mwaka huu wa fedha 2023 2024 kuna miradi ipi ya maendeleo inayotekelezwa katika kata hii?
Kata yetu tunatekeleza miradi mbalimbali, na hapa tulipo tupo kwenye jengo la uwezeshaji wananchi kiuchumi, mradi unaotekelezwa na serikali kuu kupitia ofisi ya waziri mkuu. Jumla ya pesa Tanzania shilingi milioni 247,141,250 zimetengwa kwa ajili ya kukamilisha mradi huu, na mradi huu ujenzi wake upo katika hatua ya ukamilishaji kama unavyoona. Baada ya muda mfupi nadhani mradi utakuwa umekamilika, na mradi huu utakapokamilika utasaidia kuwawezesha wajasiriamali wadogo kupata huduma zao. Jengo litakapokamilika, TRA watakuwa hapa kwa ajili ya kusaidia wafanyabiashara hao kupata tini namba, lakini SIDO pia watakuwepo kwa ajili ya kutoa elimu ya viwanda vidogo vidogo. Zitakuwepo pia asasi za kiraia na akina mama ambazo zitawezesha akina mama hao kutambua haki zao, lakini pia zitakuwepo taasisi ndogo ndogo za kifedha kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wajasiriamali hao. Hali kadhalika katika kata yetu tunatekeleza mradi wa ujenzi wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Bupamba. Mradi huo una thamani ya shilingi milioni 128. Ujenzi wa jengo hilo upo katika hatua ya upauaji na tunatarajia ujenzi huu utakapokamilika, jengo hili litaweza kuwahudumia wanafunzi wapatao 80. Pamoja na miradi niliyoielezea hapo awali, kata yetu ya Kharumwa tunatekeleza mradi wa ujenzi wa shule mpya ya msingi katika kitongoji cha Rwanhuba kijiji cha Bukungu. Tumeanzisha ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa na ofisi mbili za walimu. Mradi huo tunakisia utagharimu jumla ya shilingi milioni 50. Mpaka sasa maboma manne yameshakamilishwa kwa nguvu za wananchi, lakini pia halmashauri imepeleka pesa Tanzania shilingi milioni 25 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja ya walimu. Ujenzi huo upo katika hatua za mwisho. Mradi huo utakapokamilika utasaidia kuwawezesha wanafunzi kupata elimu eneo ambalo ni karibu, kwa sababu sasa hivi watoto wanatembea zaidi ya kilomita 5 kwenda kwenye shule mama iliyopo Bukungu, na pale katikati kuna milima na wanyama wakali kama fisi. Kwa hiyo baada ya kuona changamoto hiyo, wananchi kwa kushirikiana na halmashauri tukafikia uamuzi wa kujenga shule katika eneo hilo ili kupunguza changamoto hiyo.
Waswahili husema asiyeshukuru kwa kidogo basi hata akipata kikubwa hatashukuru. Lakini msemo huu hauakisi kwa mtendaji huyu wa kata ya Kharumwa. Yeye anashusha shukrani zake nyingi kwa viongozi wote wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Nimalize kwa kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kuhakikisha anatoa fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya elimu, afya katika kata yetu ya Kharumwa. Shukrani zingine ziende kwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Grace Kingalame kwa usimamizi wa karibu katika miradi hii. Shukrani zingine ziende kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyang'hwale Mheshimiwa Hussein Amari Kasu kwa juhudi zake za kuwaletea wananchi maendeleo, lakini pia kwa usimamizi mzuri wa mfuko wa jimbo.